Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji wa DDAY TV. Jina langu naitwa Hamisi Said Kabuma, ningependa nikukaribisha katika ukumbi wa City Mall uliopo hapa Posta jijini Dar es Salaam. Katika ukumbi huu wa City Mall kuna kikundi kimoja cha kasaida hapa Tanzania almaarufu kama vile Baitul Halal, ambapo yupo mzee mzima Saidi Musa almaarufu Huraira ambaye leo anakwenda kufunga mwaka na Baitul Halal hapa katika ukumbi wa City Mall jijini Dar es Salaam. Lakini nikujuze ya kwamba katika ukumbi huu ama katika siku ya leo wamesheheni baadhi ya wasanii mbalimbali wa waimbaji kaswida akiwemo kama vile Mustafa Khuddam, Ukhti Mwana na wengineo mfano wa hao. Lakini licha ya hivyo wameweza kuhudhuria baadhi ya waimbaji mbalimbali wakiwemo Awesu Zazan na wengine mfano wa hao. Basi nikujuze ya kwamba ndugu yangu mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, tunakwenda kupiga nao stori mbili tatu kuhusiana na tamasha leo ama katika maadhimisho ya siku ya leo, ili tupate kujua basi ni kipi ambacho umetuandalia katika siku ya leo. Na pembeni yangu hapa nipo na bwana mmoja anaitwa Awesu Zazan ambaye ni mwimbaji wa kasida hapa Tanzania. Naam, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako habibi?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Wema kabisa, vipi hali?
Alhamdulillah. Kwa mara ya kwanza kama sikosei, kama si mara ya kwanza utanikosoa, tumekuona umehudhuria katika tamasha hili la Baitul Halal hapa City Mall. Kunani hasa?
Baitul Halali mi sio mara ya kwanza, sio mara ya kwanza, nadhani huu mwaka wa pili kama ilivyowakilishwa, sijakosa hata moja. Hapa tunakuja kupata elimu, tunakuja kuburudika, tunakuja kujifunza mambo mengi hasa katika tamasha hili, vile vile kufahamiana na watu mbalimbali, kujenga undugu vile vile. Nimepata kupata ndugu sana wengi katika matamasha ya Baitul Halali.
Wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaojitahidi sana katika kuimba kaswida hapa Tanzania. Uliwahi kufikiria pengine siku moja labda na wewe ungeweza kuandaa event yako kama Huraira anavyoandaa?
Naam, hayo malengo yapo. Malengo yapo, lakini kila jambo halihitaji kukurupuka. Inahitaji hatua kwa hatua. Kila tunayemuona kafika mbali, basi hata huyu Huraira basi kaanzia mbali sana mpaka kufikia leo hii.
Umesema kwamba si mara ya kwanza wewe kuhudhuria katika tamasha hili la Baitul Halal, kwa maana kwamba huu ni mwaka wa pili kuhudhuria kwako. Ni kipi ambacho umejifunza tangu tamasha la kwanza ulivyohudhuria mpaka la leo pia?
Kikubwa nilipojifunza mara ya kwanza naanza kuhudhuria, nilikuwa sijawahi kuona ile namna watu wanavyo perform, wanavyolitawala jukwaa, unaona. Na kitu kingine, mambo mengi ambayo nimejifunza ni tawallu, kuheshimiana, kujaliana, mapenzi yanayopatikana katika sehemu kama hizi ni tofauti na sehemu ambazo watu wanaenda, unasikia kuna tamasha huko wamerudi watu wamechomana visu, tofauti na sehemu kama hizi. Kwa hiyo na mengi katika matamasha hili nilojifunza, nimeshuhudia kuna watu tofauti wametoa ushuhuda, tunaita ushuhuda, wamebadilika kutokana na tamasha hii. Kwa hiyo ni dawa tosha hii hapa. No.
Sambamba pia na hilo kwamba wewe umekuwa kama tulivyosema pale awali ni miongoni mwa waimbaji wa kaswida hapa Tanzania, lakini Baitul Halal bila kama sikosei, wewe ni huenda ukawa ni sehemu ama ni part katika friend ya Bwana Saidi Musa almaarufu Huraira. Uliwahi kufikiria siku moja labda pengine ungemtext na wewe ungekuwa ni miongoni mwa watu ambao wenye kuperform katika event zake?
Yeah, mimi muda wote naweza kuperform katika event hizi. Sija perform kubwa zaidi. Kwanza mimi pia ni kama mwenyeji. Mimi na Baitul Halali, Baitul Halali ni yangu, imenilea. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunapokuja Baitul Halali tunao wageni wengi. Naona. Sasa ni mara nyingi kuachia nafasi wale wageni, ndio maana mara nyingi unamuona kama Bwana Nurudini Mbigili, manager mwenyewe. Humuoni mara kwa mara, huaga tuna, lakini tunajua kwamba nafasi ipo na muda upo, muda wote tunaweza tukafanya majambo.
Neno lako la mwisho kuambia mashabiki ambao ama wafans ambao hawakuweza kuhudhuria katika tamasha hili la Baitul Halal.
Kubwa zaidi niwaambie wahudhurie. Kuhudhuria kwao pia ni support, na jamii inaweza kutambua kwamba yapo matamasha Kama kwa sababu jamii wengine hawajui, wanajua kuna matamasha ya miziki ambayo watu wanafanya mambo ya haramu haramu. Sasa ile kuingia katika Baitul Halali, akija kuyaona ndani ya Baitul Halali atakayoyaona mambo matamu ambayo hatumwi mtoto dukani, abaki mtu nyumbani, tunasema ehe, wakija kuingia basi hawataacha kuingia na wengine watavutika inshallah.
Inshallah. Wewe kama tulivyosema pale awali kwamba ni mwimbaji wa kasida, pengine leo mpenzi mtazamaji alikuwa hamfahamu Awesu Zazan ni nani, na pengine labda alikuwa hamjui kama ni mwimbaji wa kasida. Sasa pengine wakitaka kuzifuatilia kazi zako waende wapi na wapi?
Kazi zangu mimi zipo kazi zinapatikana kwenye channel Bab Deo Miladu. Kasida ya ulimi ambayo nimefanya Nurdin Mbigili. Lakini vile vile ipo kasida nyingine inaitwa Ujumbe. Hii vile vile inapatikana katika channel ya Nurdin Mbigili mwenyewe. Ipo video kabisa. Naam. Na Radio Sauti ya Qur'ani vile vile zinapatikana, zinapigwa hizo kazi.
Bwana, nikushukuru sana na nikutakie tamasha jema.
Shukrani sana. Shukrani, jazakallah.
Naam. Nao mpenzi mtazamaji wa DDAY TV, kama nilivyokujuza pale awali kwamba leo tupo katika moja ya ukumbi mikubwa sana hapa Dar es Salaam, ukumbi wa City Mall, ambapo leo Baitul Halal wamekuja kufanya funga mwaka na tamasha lao hili ambalo limeweza kusheheni baadhi ya wasanii mbalimbali. Wasanii ni wengi sana na watu maarufu kabisa wameweza kuhudhuria. Nani na nani? Basi ungana nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma mwanzo mpaka mwisho wa tukio hili. Ni kuombe usitoke. Hii ni DDAY TV, msitu wa maarifa.